Maeneo yetu. Nendeni mkatafasiri maono ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo katika sekta zote: sekta ya maji, sekta ya viwanda, sekta ya barabara, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta zote. Ninyi ndio wakurugenzi katika maeneo yenu. Kasimamieni maono ya Mheshimiwa Rais bila woga. Kasimamieni maono ya Mheshimiwa Rais kwa ujasiri, mradi usivunje sheria. Ninyi ndio watendaji wakubwa. Nendeni mkatafasiri maono yake, kafanyeni kazi bila kuogopa. Jambo la pili, nendeni mkasimamie utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yenu. Mmesikia hapa nikiongelea fedha ambazo Mheshimiwa Rais kaleta. Fedha hizi zikasimamiwe kikamilifu. Miradi hii ikasimamiwe kwa ukamilifu. Miradi hii ikasimamiwe kwa usahihi. Pawepo na matumizi sahihi ya fedha ya miradi. Miradi ikamilika kwa wakati na kwa ubora katika maeneo yetu. Miradi yote, miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya umeme. Na ninyi ndio wasimamizi na watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Kasimamieni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kwa vitendo. Tulitembea nchi nzima tukinadi ilani, tukiomba ridhaa ya wananchi tuongoze Chama cha Mapinduzi, kiongoze nchi hii, kimeongoza. Sisi watendaji ni wajibu wetu kusimamia yaliyoelekezwa kwenye ilani, tunene tukayasimamie kwa vitendo katika maeneo yetu, katika sekta zote. Kila mradi unaokuja kwenye kata yako, kwenye kijiji chako, kwenye tarafa yako unakuhusu. Swala lingine, simamieni mapato, ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Hakikisheni hakuna mianya yote ya kuvuja kwa mapato ya halmashauri katika maeneo yetu. Na vile vile ongezeni vyanzo vya mapato katika maeneo yetu. Mna wajibu mkubwa wa kusimamia mapato ya halmashauri. Tuongeze mapato ya halmashauri na kuongeza vyanzo vingine vya mapato vya halmashauri. Swala lingine, waambieni wananchi fedha zilizopokelewa za miradi katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais aleta fedha nyingi sana katika maeneo yetu. Waambieni wananchi, kata hii imepokea shilingi ngapi? Kijiji hiki tumetoa shilingi ngapi? Nyie mkiwa makatibu wa kamati za maendeleo ya kata, semeni, toeni taarifa ya fedha za miradi zote zilizopokelewa katika kata yako, kijiji chako au mtaa wako. Waambieni wananchi, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha hizi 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 za mradi huu na huu na huu. Swala lingine ni swala la ulinzi na usalama. Hakikisheni kijiji chako kinakuwa salama, mtaa wako unakuwa salama, kata yako inakuwa salama, tarafa yako inakuwa salama, na wilaya inakuwa salama, na mkoa unakuwa salama. Ni jukumu la kila mmoja wetu kusimamia swala la ulinzi na usalama. Kama kuna mtu ameingia katika eneo lako humfahamu, chukua taarifa. Kuweni na orodha ya wakazi katika eneo lenu, muhuishe taarifa za wakazi wa maeneo yenu kila wakati. Nani yuko wapi na anafanya nini, itatusaidia. Jiepusheni kupokea watu msiowafahamu katika maeneo yenu. Waambieni wananchi wasipokee watu wasiowafahamu katika maeneo yenu, likiwemo swala la uhamiaji haramu, tukalisimamia. Swala lingine, utatuzi wa kero za wananchi. Ninyi watendaji mna wajibu wa kutatua kero za wananchi. Fungueni milango yenu, acheni milango wazi. Mwananchi akisogelea, akija kwako, mpokee. Tatueni kero za wananchi katika maeneo yenu, sio mpaka msubiri mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya aje. Kila mtu ana wajibu wa kutatua kero za wananchi. Nitahitaji kwa taarifa za utatuzi wa kero za kila mwezi. Wasilisheni taarifa za utatuzi wa kero kwa makatibu tawala wa wilaya, nao kupeleka kwa
Jina naitwa Emmanuel Maduhu, ni afisa mtendaji wa kata ya Salawe, Shinyanga, halmashauri ya wilaya Shinyanga. Maelekezo hayo yaliyozungumza mkuu wa mkoa tumeyasikia, na pesa hizo tunakwenda kuzisimamia kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba kila kilichokusudiwa na serikali ya awamu ya sita kinatekelezeka na wananchi wanapata maendeleo yaliyochanya. Lakini pia kwa changamoto zilizojitokeza hapo, basi tutaendelea kukaa na vikao vyetu, kwa sababu ajenda ya maendeleo ni ajenda ya kudumu katika vikao vyetu mbalimbali vya kamati za maendeleo ya kata.
Naitwa Budugu Kasuka, ni mtendaji wa kata ya Nyamalogo, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Kwanza maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kama ameongeza, ametubusti ili tuende kusimamia fedha inayotolewa na serikali. Na moja ya majukumu yetu ni kusimamia miradi ya maendeleo katika maeneo yetu.
Naitwa Matias mtoto wa Masaru, ni mtendaji wa mtaa hapo mjini kati Shinyanga, na pia leo nimekaimu kuwa mtendaji wa kata. Kwa wiki kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu amekuwa ni mkuu wa mkoa wa kwanza, ni wa mfano. Maana yake mimi sasa hivi na miaka 24 kazini. Kazi aliyoifanya mkuu wa mkoa maana yake ni kazi nzuri ambayo ametukutanisha sisi watendaji wa mtaa, vijiji, kata, ambayo tunaonekana kama ni watumishi ambao ni wa ngazi ya chini sana. Lakini kwa hili ambalo amelianzisha mkuu wa mkoa wetu, ninamshukuru sana.
Kwa majina anaitwa Lea Innocent Andrew, mtendaji wa kijiji cha Mpumbula, kata ya Songwa. Maagizo haya nayapokea kwa mikono miwili kwa sababu bado yako ndani ya uwezo wetu, na mamlaka tulizopewa na miongozo tuliokuwa nayo yanatekelezeka kabisa pale ambapo tutakuwa na ushirikiano wa ngazi zote. Sio niwe na jambo ambalo mimi linamhitaji mtendaji wa kata afu yeye mtendaji wa kata awe na maelekezo mengine ya diwani wake, kwa sababu tunaamini diwani ni mwenyekiti wa WDC ambaye katibu wake ni mtendaji wa kata. Kwa hivyo yawezekana nikawa na changamoto mimi nahitaji kuimaliza, lakini mbele nikakosa ushirikiano. Lakini endapo tutafanya kazi kwa ushirikiano na miongozo yote hii tuliyopewa, inawezekana ikatekelezeka kabisa.